Ni hafla ya kukabidhi malipo ya awamu ya pili kwa wakulima wa zao la korosho wilayani Maswa mkoa wa Simiyu baada ya kuuza zao hilo kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Wakulima ambao ndio wanufaika wa malipo hayo wanaeleza kwa mara ya kwanza wanapata faida mara mbili baada ya kuuza mazao yao kwa mfumo wa stakabadhi ghalani.
Mimi binafsi nimenufaika sana. Nimeuza choroko kwenye AMCOS ya sola. Nimeuza malipo ya awali kwa shilingi 1,000, lakini pia kuna malipo mengine ya pili nayo nimenufaika. Ninashukuru sana na ninawaomba wakulima wenzangu wauze mfumo wa stakabadhi ghalani, kuna faida kubwa, si kuuza mitaani. Ukiuza mitaani kwa 1,000 ni 1,000 hiyo hiyo, hautakuwa na faida yoyote.
Mwanzo niliuza kilo 30 nikalipwa shilingi 30,000. Baada ya soko nikalipwa malipo ya pili. Kwa hiyo huu mpango na ushukuru na ninaomba uendelee. Baada ya hapo niliuza tena kilo 20 nikapata 20,000, na baada ya malipo ya pili nikalipwa.
Chama kikuu cha Ushirika Mkoa wa Simiyu SIMCU ndio walipaji wakuu wa malipo hayo ya awamu ya pili.
Tulinunua kwa shilingi 1,000 na tukauza kwa shilingi 1,133. Ukipigia hesabu ndogo sana unaweza ukaangalia kwamba ni kiasi kidogo, lakini ni kikubwa. Imerudi shilingi 133 kwa wakulima. Jumla ya wilaya yote tumerudisha kiasi cha shilingi milioni 7 kama na 74 kwa wilaya nzima kwa tani hizo 57,740. Hivyo basi nitoe wito kwa wakulima wa mazao mchanganyiko. Sisi kama chama kikuu tunakuja na programu ya kununua mazao jamii ya mikunde. Wale wanaolima dengu, wakulima mko hapa, mnaolima mbaazi kama zipo, niwahakikishie msimu huu ambao tunaoendelea nao kuanzia mwezi wa 7, chama kikuu tunaendelea kukusanya mazao jamii ya mikunde ambao sasa mpaka sasa hivi tuna masoko ya uhakika kuliko masoko ya kubumba. Nitoe wito wakulima na ambao sio wakulima, kuna fursa kwenye kilimo. Tutokeni majumbani kwetu, twendeni tukalime. Niwashukuru sana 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 wananchi wa Sola. Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona fursa kwenye ushirika na kuhamasisha watu wapeleke mazao yao kwenye vyama vya msingi ambayo sasa ndio sauti pekee kwa mkulima huyu.
Kupitia kwenye ushirika ndiko mkulima anaweza kauza mazao yake na kalipwa malipo ya pili pekee kupitia kwenye ushirika. Hakuna sehemu nyingine. Unaweza ukauza kwenye wanunuzi wengine, ukishauza yamekwenda, lakini ukiuza kwenye ushirika, hesabu ikaja ikapigwa, lazima faida ile iliyopatikana lazima imrudie mkulima, na hilo ndio maana kubwa ya ushirika. Hiyo ndio msingi mkubwa wa ushirika, ndio lengo kubwa la ushirika, kwamba tunaleta mazao pamoja, tunauza kwa bei iliyopo, faida inayopatikana inarudi kwa mkulima. Tuelewe wazi kwamba chama cha ushirika hakifanyi biashara, badala yake kinatoa huduma, ambapo huduma mojawapo ndio hiyo kwamba kinarudisha kile kitu ambacho kimepatikana, ile faida ambayo imepatikana kwa mkulima.
Kuna baadhi ya wananchi waliuza choroko yao kilo moja kwa shilingi 800 mpaka 1000. Wengine waliuza 850, wengine waliuza 900, wengine 950, wengine 1000. Lakini wale waliouza 800 mpaka 1000 tofauti na wale walioleta choroko yao kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, wamepata faida ya kuongezewa hela ile iliyoongezwa wakati wa kupiga mazao yao mnada. Shilingi 133 kuongezwa, kama ulikuwa na kilo 100, ulikuwa na kilo 1000, ni fedha nyingi ya kutosha sana. Kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, tukiona soko limeanguka sana, tunapunguza baadhi ya ushuru kwa kushauriana na vyombo vile ambavyo vinatoza ushuru, wanarudisha nyuma bei ya ushuru ili mkulima apate zaidi.
Kwa sababu yeye ndiye mlengwa wa soko zima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.